Na mtazamaji, katibu wa usalama wa ndani na utawala wa mikoa Raymond Omollo ameahidi kwamba ukarabati wa uwanja wa Kericho utakaokuwa mwenyeji wa sherehe za kitaifa za Mashujaa utakuwa tayari kwa wakati kabla ya maadhimisho hayo ya Oktoba tarehe 20.
Katibu Raymond Omollo alisema hayo alipokuwa anakagua ujenzi unaoendelea kutayarisha uwanja wa Kericho Green kwa sherehe za Mashujaa Day. Omollo alisema kazi ya ujenzi wa uwanja huo, hususan jukwaa la wageni mashuhuri, inaendelea vizuri na ifikiapo tarehe 15 ya mwezi ujao, idara ya jeshi itashika hatamu za kuusimamia uwanja huo kwa ajili ya mazoezi yao na maandalizi ya sherehe za Oktoba 20.
Friends from the Kenya Defence Forces to start their march out parades from the 15th of September all the way to the big day.
Omollo alikuwa ameandamana na katibu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni, ambaye alitangaza kwamba wizara hiyo imeanza kutayarisha maelfu ya wahudumu wa afya watakaotoa huduma wakati wa sherehe za Mashujaa Day. Maudhui ya sherehe hizo za Oktoba 20 mwaka huu yatakuwa ni ya huduma ya afya kwa wote.
And in the run-up to the Mashujaa Day, which is the 20th of October, there will be a week-long activity that will be exhibited, and we are working very closely with the county government led by the governor for Kericho, Dr. Mutai, to just make sure that we properly profile the event.
Sherehe za kitaifa huandaliwa na kaunti mbalimbali kila mwaka. Madaraka Day ya mwaka huu iliongozwa na kaunti ya Embu. Caroline Atetwe, NTV.
Na serikali kupitia wizara